Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya maaskofu tunamshukuru Mungu kwa miongoni mwa mkutano huu. Toka neno la ufunguzi na salamu za wenye viti wetu wa majimbo, naomba kusoma Wafilipi 2:1-4. Inasema, ameanza na basi, yani baada ya ufunguzi na salamu hizi zote, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Furaha yetu ni kuona tuna nia mamoja. Furaha yetu ni kuona tunatenda mapenzi mamoja. Furaha yetu katika bonde la kukata maamuzi ni kuona kila mtu anamuona mwenzie ni bora kuliko yeye. Tukifika hapo, mwili wa Kristo unajengwa. Kwa hiyo, kwa niaba ya maaskofu, Paulo anasema ijalizeni furaha yangu, nami kwa niaba ya watumishi wa Mungu hawa, ijalizeni furaha yetu. Ipo, lakini ili ijalizwe, tunaomba tunie mamoja, tutende mapenzi mamoja. Kila mtu asiangalie mambo ya kwake yeye mwenyewe, kuona yeye ni bora kuliko mwingine. Tunamuomba Mungu, yeyote atakayekuwa ametangulizwa kwa niaba yetu, Mungu atupe amani, maana kila mtu hataangalia mambo ya kwake yeye mwenyewe, bali kila mtu atamuona mwenzie ni bora kuliko yeye. Ijalizeni furaha yetu kuona hayo. Nampenda Nehemia anasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Namshangaa Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Ziwa Tanganyika, mkutano huu tunaomba furaha ya Bwana tujalizwe sisi sote, na tukijalizwa na furaha ya Bwana, na kama furaha ya Bwana ni nguvu yetu, na furaha ni tunda la Roho Mtakatifu, manake Mungu atakuwa amechukua nafasi yake. Baba Askofu kiongozi na maaskofu na viongozi wenzangu, siku moja nikaa nazungumza mara fulani, nikasema viungo hivi, kila kiungo Mungu amekiweka mahali vinaheshimiana tu, na kila kimoja kinakiona kiungo kingine kuwa ni bora mahali kilipo. Kwa tuwatakie neema ya Mungu Ili kila mtu amuone mwenzie ni bora kuliko yeye. Nafurahishwa na kanisa Moravian kwamba umoja wa ndugu, na kama ni umoja wa ndugu, ndugu yeyote anaweza kawapo popote, maana ni umoja wa ndugu. Tutunze umoja, ijarizeni furaha yetu. Mungu mwenye kanisa alitunze kanisa lake katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ijarizeni furaha ili Mungu mwenye kanisa alitunze kanisa. Napoondoka hapa, Baba Askofu kiongozi, nitaomba uzifikishe salamu kwenye mkutano huu. Askofu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na katibu mkuu wa CCT anakuomba ufikishe salamu zao kwenye mkutano huu katika maeneo ya CCT. Asante mababa wenye viti, furaha yetu iendelee kudumu daima.